Star wa muziki mwenye asili ya Colombia Shakira alifanya tamasha la bure kwenye fukwe za Copacabana jijini Rio de Janeiro, Brazil usiku wa Jumamosi. Tukio hilo lilivutia takriban watu milioni 2 kulingana na meya wa jiji na kufanyika katika moja ya fukwe maarufu zaidi duniani. Onyesho hili lilifuatia matamasha makubwa yaliyofanywa na Madonna mwaka 2024 na Lady Gaga kwa mwaka 2025, ambayo hayo pia yaliweza kuhudhuriwa na umati mkubwa uliocheza kwenye mchango wa fukwe hizo. Kwa Shakira, tamasha hilo lilikuwa sehemu ya ziara yake ya dunia itwayo Las Mujeres ya No Lloran, yaani wanawake hawalii tena, jina la albamu yake mwaka 2024. Shakira alianza kupanda jukwani majira ya saa 5 usiku kwa saa za huko, zaidi ya saa moja baada ya muda uliopangwa. Mashabiki wake walipiga kelele za furaha na makofi makubwa, huku ndege ndogo yani drones zikiandika angani ujumbe "ninakupenda Brazil" kwa Kireno. Mwimbaji huyo aliikumbuka kwa upendo ziara yake kwanza nchini Brazil takriban miaka 30 iliyopita. Alisema, "Nilifika hapa nikiwa na umri wa miaka 18 nikiota siku moja kuwaimbia," aliwaambia mashabiki, na sasa angalia, maisha ni ya ajabu. Alitumbuiza nyimbo maarufu kama Hips Don't Lie, La Toto na La Bichota na kufunga na wimbo wa BZRP Music Sessions uliotoka baada ya kuachana na mchezaji wa soka wa Hispania Gerard Pique. Pia alitumia nafasi ya kuzungumzia nguvu ya wanawake akisema, sisi wanawake kila tunapoanguka tunainuka tena na tukiwa na hekima zaidi. Meya Rio Eduardo Cabrera alisema watu milioni 2 walihudhuria tamasha hilo na kuongeza kuwa She Wolf ameandika historia Rio, akirejelea wimbo wake wa mwaka 2009. Wataalamu wanasema mafanikio ya Shakira nchini Brazil yanahusiana na ukaribu wa utamaduni kati ya Colombia na Brazil, jambo liloweza kumsaidia kujenga uhusiano wa muda mrefu na mashabiki wa huko. Mashabiki wengi walieleza kuwa Shakira ni ishara ya nguvu ya jamii ya Walatino. Baadhi yao walisema matamasha kama hayo yanaimarisha utambulisho wa Amerika ya Kusini na kuonyesha kuwa nchi kama Brazil, Puerto Rico na Colombia ni sehemu muhimu ya Amerika ya Kilatini. Umati mkubwa ulianza kufika ufukweni tangu asubuhi ili kupata nafasi nzuri. Wafanyabiashara wa mitaani waliuza vyakula, vinywaji na hata bidhaa kama karatasi za chooni na mifuko ya mchanga ili kuwasaidia watu kuona vizuri jukwaa. Tamasha hilo ni sehemu ya juhudi za jiji kuimarisha uchumi baada ya sherehe za Carnival na mwaka mpya. Inakadiriwa kuwa tukio hilo linaweza kuingiza takriban fedha za huko Brazil milioni 777 kupitia utalii na matumizi katika hoteli, migahawa na maduka.